Que Jésus habite dans mon cœur.
Tangia Yesu ekunaishi muyangu roho, tangia pale Yesu aliingia muyangu roho, niko na salama na furaha.
Depuis que Jésus dans mon cœur, j'ai la paix et la joie. Et quel bonheur aujourd'hui depuis que Jésus habite dans mon cœur.
Oh, raha kani leo tangia Yesu ekunaishi muyangu moyo.
Et le va jusqu'au bout et il dit, la couronne céleste attend le combattant depuis que Jésus habite dans mon cœur.
Na mwisho wa mwimbo anasema, na taji ya kumbingu ikuna chunga mshindaji.
Après le pèlerinage là-haut, une récompense éternelle depuis que Jésus habite dans mon cœur.
Kisha hii safari malipo ya milele tangia Yesu kunaishi muyangu roho.
Pour que cela se produise, doit passer dans la vie de l'homme.
Na ndugu na dada, juu ikufikie inafai kukwe mambo ikufaniki.
Voilà qu'un homme,
Na angalia huyu mtu alimwendea Bwana,
homme, je voudrais le lire,
ilikuwa ni mtu mkubwa mheshimiwa.
Jean
Ninapenda nisome mu Injili ya Yohano, mu Jean Yohano 3 mstari ya kwanza.
3, verset 1. Or, il y avait parmi les pharisiens un homme appelé Nicodème, membre du Haut Conseil des Juifs.
Katikati ya Wafarisayo kulikuwa mtu mmoja aliitwa Nikodemu.
Jésus vint
Alikuwa ni mmoja wa mubaraza Bayuda. Alienda kumwona Yesu bushiku na akamwonyesha, Rabi,
disant que tu es venu
tunayua ya kwamba wewe unatokea kwa Mungu sawa mwalimu.
de Dieu en tant car personne ne peut faire des miracles
Jua kuna mtu anaweza kufanya miujiza vile wewe unaifanya kama Mungu ana naye.
si Dieu n'est pas avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'en haut,
Yesu akamjibu, kweli kweli minakuonesha, kama mtu ashizalikwe tokea juu
il ne peut voir le royaume.
hawezi kuona ufalme ya Mungu.
Nicodème lui répondit, comment un homme peut-il naître s'il est vieillard?
Nikodemu akamjibu, sasa mtu anaweza kuzalikwa je kama anesha kuzeka?
Peut-il entrer pour la seconde fois dans le sein de sa mère et naître?
Anaweza tena kuluria mara ingine muntumbo ya mama yake na azalikwe?
Jésus répondit, en vérité, en vérité,
Yesu akamjibu, kweli kweli minakuonesha,
si un homme ne naît d'eau et d'esprit, peut entrer dans le royaume de Dieu.
kama mtu ashizalikwe kwa mai na kwa Roho hawezi kuingia mufalme ya Mungu.
Il ne peut entrer dans le royaume de Dieu.
Hawezi kuingia mufalme ya Mungu.
Ce qui est né de la chair est
Kile mtu anazala ni cha kimuntu,
ce qui est né de l'esprit.
na kile roho inazala ni cha kiroho.
Ne t'étonne pas que je t'ai dit, il faut que tu naisses
Ushishangaa hivi minakuonesha inakufai uzalikwe tokea juu.
Et tu entends tu ne sais.
Pepo inapepukaka kule nendaka, unashikiaka makelele yayo, lakini hauyue kule kunatokea na kule kunaenda.
C'est de même pour quiconque est né de l'esprit.
Njo paka vile ikunafikia muntu wote ule kunazalikwa kwa roho.
Nicodème lui répondit à cette question, comment cela est-il possible?
Nikodemo akamujibu kwa hii ulizo, hii mambo inaweza kufanyika je?
Jésus lui répondit, tu es enseignant, tu es l'enseignant et tu ne comprends pas cela.
Yesu akamuonesha, we uku mwalimu, we njo mwenyewe mwalimu Muisraeli na awelewe bibitu.
En vérité, en vérité, je te le dis.
Kweli kweli ndiko nakuonesha, tukunasema ile tunayua na tukunashuhudia ile tuliona, na sasa mweye amupokee ushuhuda yetu.
Nous disons ce que nous savons. Nous rendons témoignage de ce que nous avons vu, et pourtant vous ne recevez pas notre témoignage. Si je vous ai parlé des choses terrestres et que vous ne croyez pas,
Kama wakati mimi nimeonyesha mambo hapa dunia na amuyamini, sasa mutamini je wakati mimi nimeonyesha mambo ya kumbingu?
croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Et personne n'est monté au ciel, si ce n'est celui qui est descendu du ciel, c'est-à-dire le Fils de l'homme est dans le ciel.
Na hakuna mutu alipanda kumbingu isipokuwa ule alishuka tokea mbingu, ni kusema mwana wa mutu ule kumumbingu.
Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que tous ceux qui croient en lui aient en lui la vie éternelle.
Na paka vile Musa alinyanyula nyoka mujangwa, inafai mwana wa mutu naye bamunyanyule, juu wote ula na mwamini yeye apate ndani yake bujima ya milele.
Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils engendré
Kwa maana Mungu alipenda sana ulimwengu na alitoa mwana wake ule yeye mwenyewe alizala, njuu yote ula na mwamini ashikufwe, lakini apate bujima ya milele.
afin que croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Car Dieu n'a pas envoyé son Fils au monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui.
Juu Mungu ashikutume mwana wake mudunia juu ye ahukumu dunia, lakini ni njuu hii dunia yokoke kupitia ye.
Celui qui croit en lui n'est pas jugé.
Ula na mwamini ye ashitasamba, lakini ula shimwamini mambo yake banesha deja kumhukumu juu ashamini mujina ile Mungu ya mwana ile Mungu alizala ye moya.
Celui qui ne croit pas en lui est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils engendré seul. C'est que la lumière est venue dans le monde, et les hommes ont aimé les ténèbres plus que la lumière, parce que toutes leurs
Na hii njo hukumu. Mwangaza ilikuwa mudunia, lakini bantu balipenda giza kupita nuru, juu Matendo yabo yote ilikuwa ya mubaya, juu muntu wote ule ekunafanya bintu bya bule, bintu bibaya, ni kusema anachukia mwangaza na ekunongopa mwangaza, juu matendo yake yote bataitondola, bataika peupe.
Car tout homme fait des choses vaines, ne soit mise,
Lakini ule kunatenda kufuatana na kweli, ekunenda kumwangaza, juu matendo yake ionekane, juu inafanyika ndani ya Mungu.
selon la vérité, manifeste Jusqu'ici,
Kushimamia hapa na hii sauti ya bei ya Mungu.
merveilleuse de Dieu. Cette merveilleuse et sainte parole de Dieu.
Hii masauti ya bei ya Mungu shiwe mwe ile munawaza hapo, lakini ni sauti ya uwezo, ni sauti ya Mungu wetu, ya Bwana wetu Yesu Kristo.
C'est la parole un Nicodème
Na tunaona namna kani Nikodemu alimtembelelea Bwana njo akapokee bujima milele, na njia tu ni moya bule, na kuku tu njia moya bule tu inaanzia ni kugolgota, na Bwana njo kula alimushondea.
seul chemin, seul chemin qui passe. Selon Nombre
Hata kama tunenda mkitabu ya Nombre 21 verset 8 na 9, mpaka vile nyoka alinyanyula nyoka mjangwa, ilifai mwana wa mtu naye bamunyanyule.
Moïse a élevé un serpent
Munaona namuna kaniko ya mzuri, njo munamuna muntu anapokeaka bujima milele au wokovu yenyewe, njo namuna banepataka tunayua, njo munamuna kokolewa. Kama tunasoma mu Nombre 21 verset 8, banasema umu
l'Éternel lui dit,
wa milele akamonesha, fanya nyoka na umweke kintu kirefu,
serpent et attache qui sera mort
ule bataluma
et la regardera,
na akende kumutazama ashitakufwa.
vie sauve. Moïse fabriqua alors un serpent
Na basi Musa alifanya nyoka wa shaba wa cuivre na alimweka muchi mrefu.
Un serpent avait mordu
Sasa kama nyoka analuma muntu na ule muntu anaenda kutazama nyoka wa shaba, ashikwanze kufwa.
Chers frères et sœurs,
Nduku na dada mpendwa,
plus qu'un serpent d'airain.
huyu hapa palikuwa kwa kupita nyoka ya shaba. Huyu ilikuwa ni mwana wa muntu ule bari nyanyula.
Regarde avec foi.
Na tunaona ule anaangalia kwa imani, anatazama kwa imani Yesu. Leo anaweza kukombolewa, anaweza kukoka, anaweza kutoka mbutumwa. Leo neema ingalikiko mwile shiku, mwile wakati mwalimu mkubwa, mwalimu Muisraeli, ashikuwe tu mwalimu wote, alikuwa mwalimu wa Israeli. Alienda kumtembelelea Bwana,
Pas seulement un enseignant, mais l'enseignant. Et le Seigneur
alienda kumtembelelea Bwana na Bwana alimuonesha bintu bya teketeke. Sasa ashikubishikie, ashikuwezi kubishikia. Munaona ni kwa neema tu. Kama Mungu anafungula mtu macho na mashikio ya kushikia, munamuna uamini mwana wake ule wa pekee mwenye walizala, ni kusema ndani ya Yesu Kristo, mulufu mateso yake, na tunamini asema alihangaika, alienda kufa juu yetu, juu Mungu alipenda sana ulimwengu na alitoa mwana wake wa pekee ili yeyote ule anamwamini asipotee, hapana, lakini apate bujima ya milele.
ne périsse pas. Loué et remercié soit le.
Jina la Bwana wetu takatifu lisifiwe na litukuzwe.
Nous sommes à nouveau reconnaissants, frères et sœurs, pour cette heure.
Sasa pa tuku na mashukuru ya mingi juu ya wakati ya neema, banduku na badada, juu ya hii neno lake ya bei takatifu.
Précieuse et sainte parole d'offrir à notre Seigneur.
Na mimi nadhania hii hatuku na raison ya kumwimbia, kumsifu na kumtukuza, juu tunayua ile alitufanishia.
Nous savons merveille.
Oh, vya kushangaisha, Mungu anatenda bikubwa ndani yangu.
Dieu a gracieusement exprimé ce.
Njo hii mwimbo tulimba inasema, na mimi napenda na shetu ikwe ushuhuda yetu, na tuiseme na hakikisho yote, na tuiseme na hakikisho yote.
Nous devons pouvoir dire cela en toute certitude.
Mungu anafanya bintu bikubwa ndani yangu kwa buluma tu yake.
Son nom glorieux.
Utukufu ku jina lake la uwezo.
Qu'exalté
Na tunaweza tu paka kusifu jina lake, kumtukuza tu, kumshukuru njuu yana kwa yote ndani ya bote. Tushimame na tuombe.
Nous te remercions
Tunakupikia asante njuu ya neno lako la bei takatifu.
et ta précieuse parole.
Tunakupikia asante njuu ya mimbo yote ile tulimba.
Merveille.
Oh Bwana, vya kushangaisha bila ambayo tena unafanya ndani yangu. Njo kwa maana hatutachoka kukuimbia wewe wa juu kabisa na kukusifu juu unafanya bikubwa ndani yetu shebote, katikati yetu shebote.
Très haut et de te louer. Fait de grandes choses.
Pokea Mashukuru, pokea sifa, ibada na mwi wakati yetu wa magharibi.
Et la
Bariki banduku yangu, endelea na kubariki neno lako ibatetuonesha. Mimi nakuomba mu jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Tutaikala.
Nous avons déjà entendu tant de paroles de Dieu.
Tunashikia masauti ya mingi ya Mungu.
Nous avons reçu, pourrions déjà remercier,
Kama tuliipokea, tunaweza deja kupika aksante na kuomba juu ya hii neno la Bwana.
adorer parole du Seigneur. Nous avons d'ailleurs souligné ces derniers temps,
Tulisema hii mashiko ya kumkongo kusema bote hawakwanza kuelewa bile Bwana alianza kusema,
ne comprenaient pas parler du Seigneur, que Dieu voulait nous faire la grâce,
lakini Mungu shari tufanya neema njuu tushikie bile kunasema, haina kwa nguvu yetu,
comprendre, pas par nous, il nous l'a
lakini
dit,
juu anetonesha yo
c'est pour cela qu'il nous a ouvert son cœur et
njuu kinyewe alitufungula roho, anatufungula na mashikio, anafungula lishikio, anafungula na roho.
il nous a ouvert le cœur et l'oreille. Beaucoup entendu le Seigneur.
Haina nguvu ya muntu. Bamingi balimushikiaka Bwana vile alianza kusema, lakini bakiloko jo balielewa bila alianza kusema.
Et peu, c'était ceux qui étaient destinés à recevoir
Ilikuwa ni banani? Ni bale balikwaka banesha kutayarishwa kupokea kushikia ile masauti juu izale matunda.
parole. Chaque parole
Kila neno ile balitusomea
s'y attarder,
tunaweza kuanza kusoma tena kurudia polepole na tutapitisha hapo masaa ya mingi.
arrêter un peu sur Romains 12.
Sasa minapenda tushimame kiloko pa Rome 12.
Les deux autres paroles sont très importantes.
Ile ingine mbili nayo ni ya mafaa sana, lakini hapa minaona kuku sauti moya banaonesha mala moya kanisa,
Une parole est adressée à l'Église, c'est-à-dire
ni kusema
à la tâche de l'Église.
jo nyewe kazi ya kanisa, na tunayosema Bwana unasumburisha kila mtu, mpaka vile Nikodemo alianza kusumbulia naye, na shee inafai tupatane naye juu tufike mkuokoka na tuchomoke na tufike mbile vyote Mungu alitayarishia kila mtu.
Nicodème, un entretien personnel conduit au salut. Le Seigneur de l'Apocalypse
Na mkitabu ya Ufunuo Bwana alisumbulia na mtu moya, ilikuwa ni Jean, na alimuonesha mambo yote ile sasa ilipashi kutangaza kupeleka kwa makanisa.
parler à un individu, à Jean, et lui a fait part qui devait être apporté l'Église. Mais ici, dans Romains, deuxième chapitre,
Sasa hapa mumu mkitabu ya Rome mu chapitre yake sura ya 12 ni kukanisa eko nasema hii haina mambo ya muntu moya, lakini ni yetu she bote, she bote banetweka muhii mambo.
l'Église ne s'agit pas seulement d'un individu, tous. Nous sommes tous interpellés et je ne vais pas relire.
Hatutasoma verse yote, lakini wazo yenyewe munene pai mambo ni Rome 12 verset 2,
La pensée de Romains 12, verset 2, afin d'acquérir un jugement sûr sur ce qu'est la volonté de Dieu, à savoir
juu mukuye na kufafanushwa kuzuri, kuvumbula mapenzi ya Mungu ya mzuri, ya kupendeza na kamilifu.
Et nous l'avons lu dans le seul verset de l'évangile de Jean.
Na tulisoma muile verse ya mu Jean 8,
Le Seigneur leur a dit,
Bwana alibonesha
dans Jean 8, verset 43, de mes paroles
mu Jean 8 verset 43, amushikie bile niko nasema,
que je vous adresse,
ile niko namionyesha, juu amuna tayari kushikia bile niko nasema.
parce que vous n'êtes pas Ils avaient leur pensée dans leur cœur,
Mumaro yabo mulikuwa bile balipenda, bile balianza kuwaza.
parlait, écouter,
Hata pale Bwana alianza kusema abakukwe tayari ya kuichika bila alianza kusema. Pale yeye kunasema bobe kuna byabo, beko deja na majibu yabo, beko na bile banawaza pasho kushituka bila alianza kubonesha.
forger leur opinion de ce qui leur disait. Or, il est dit ici,
Na kama unaangalia banesema hapa mzuri mu Romains 12 verset 2,
verset 2, afin que vous acquériez un jugement sûr,
juu mukuye na hukumu, kuiwa kukata, kufafanusha kuzuri,
c'est-à-dire non pas un concept flou, seulement une supposition
aina bintu aubione mzuri au kuna wazia se njo vile au unejiulize eske njo vile, lakini kusir huku na kufafanusha kwa hakika, kuvumbula mapenzi ya Mungu.
certaine, mais un jugement sûr, la volonté de Dieu, celle
Ni kusema hii njo ya bya kweli, ya mzuri, ya kumpendeza Mungu na ile kukamilifu mbele ya Mungu.
la certitude d'acquérir jugement
Ni kusema uku sir, uku na hakikisho pa kila mambo ile inapendezaka Mungu ya mzuri na ile kukamilifu.
parole de Dieu, c'est maintenant.
Kama kuku wakati ile nafai kubeba hii mambo na bei ni hapa sasa, kwa na hukumu ile ya hakika kufafanusha kwa bya kweli, haina kufatana na kuona kwako au na kuona kwangu.
Un jugement certain, bon jugement et le Le jugement de Dieu dans sa parole,
Inafai ikuye kuona kwa Mungu, hukumu ya Mungu kufuatana na neno lake.
sa parole qui juge les choses
Inafai ikuye bile ye Mungu anesha kusema. Njoyo ikuna kata, ikuna hukumu bintu mwi wakati.
Ça doit être la parole de Dieu qui juge.
Inafai ikuwe sauti ya Mungu yo njo ikuna kata mambo mwi wakati tukunaishi.
Que nous parviendrons nous aussi à ce jugement de Dieu qui est sûr.
Ni kupitia paka sauti ya Mungu njo tunaweza kuwa na kuona mzuri na kukata mambo mzuri.
La mienne sont incertaine.
Juu masauti yako na yangu ni ya bongo, hukumu yako na yangu ni ya bongo, lakini sauti ya Mungu yo njo ya bya kweli.
Les miennes sont incertaines, mais la parole de Dieu, nous pouvons pouvoir nous fonder sur
Na kufuatana na sauti ya Mungu yo njo itetukaburia kuvumbula bintu bya kweli bya shokutenka, ni kusema mapenzi ya Mungu ya mzuri ya kumpendeza na kamilifu ya Mungu mu mambo yote.
la volonté bonne, agréable et parfaite de Dieu en toutes choses. Alors, si nous n'avions rien d'autre, ce seul verset,
Na kama hatukushikie kitu paka tu hii verse njo tunashikia hii magharibi, na kama hii verse iliweza kugusa yetu maroho na kuya
ce verset pouvait nous cœur, devenir pour nous un sujet de prière,
kwetu inetusukuma mu maombi kumagochi mkemo kwa muonesha Mungu asema, Bwana ni wewe una yamuru, ni wewe unaitaka ifanike, sasa utujibu tufikepo.
exige sa parole. Aide-nous à répondre à cette exigence. Je voudrais peut-être lire le quatrième verset de Romains 12.
Na mimi napenda nisome verset 4, Rome ya 12 verset 4.
En effet, de même que nous avons dans un même plusieurs membres,
Kwa maana paka vile mumwili moya tukuna biungo bya mingi, na bile biungo byote biko mwile mwili abina na kazi moya.
n'ont pas tous le même service. De même, malgré notre diversité, nous formons un seul Christ et nous sommes tous membres les uns des
Njo paka vile na shei, hata vile tuku ba mingi, lakini tuku mumwili moya ndani ya Kristo, na she bote tuku ba memba bene kungwa kubengine.
autres. Verset 6, mais de telle sorte que nous possédons
Verset 6, mwile namuna tuku na mazawadi ya neema.
Nous lisons cette parole et nous nous
Tuko na isoma hii sauti. Sasa kila mtu ajiulize, hii mambo na wewe ni yako?
le corps,
Eske uku mwili ya Bwana?
nous des membres,
Eske uku biungo kuile mwili?
dont
Eske uku na zawadi?
de l'esprit, pouvons-nous rendre ce service?
Tuku na mazawadi ya roho ya Mungu? Eske tunaweza kutumika?
Pouvons-nous rendre ce service?
Tunaweza kutumika makazi?
Pouvons-nous servir l'Église?
Tunaweza kutumika mkanisa?
Ou avons-nous ici seulement théorique qui n'est pas avec la pratique?
Au hapa tu ni kusemakanya tu bya mkini wa bule bile haina njo mambo, haina njo vile biko nafanika. Paul kunasema mu 1 Corinthiens 12 verset 12 na 13, asema tulibatizwa kwa roho moya nju tuingie tuko mu mwili moya.
Est-ce que nous avons un Et frère Branham l'a expliqué clairement
Na ndugu Branham alianza kuitakatisha sana, haina mu mahubiri moya, lakini mu mahubiri ya mingi.
dans par la nouvelle naissance, nous sommes purifiés en tant que récipient.
Anasema kupitia kuzalikwa kipya, kuzalikwa mara ya pili, tuku beko netusafisha, bana kusafisha, unakuwa kyombo kile banasafisha.
Le vase est purifié. N'est-ce pas? Le remplissage du Saint-Esprit de ce vase, le vase est mis au service.
Sasa ni kama bana kuyaja na Roho Mtakatifu, njo kile kiombo kinaanza kutumika.
C'est quand le vase purifié est rempli qu'il est mis au service.
Ni pale kile balisafisha banakiyaja na Roho Mtakatifu, njo kinaanza kutumika.
Est merveilleux, mais s'il n'est pas mis au service, même le ne sert à rien.
Kyombo kiku ni kizuri, kama kitumikaki hata ni kia bei kani, akina na mafaa hata moe, juu akitumika ikifanye kitu akina na kazi pale, mnaweza kukiweka tu fashi yoyote, na pale bantu wanaweza kuanza kuenda tu kukiangalia.
Il ne doit pas une fonction, aucun service. Ne pas et alors la
Lakini Mungu ashipende bya vile, Mungu ashipende bya kutushangaa, bali toka fashi moja kutushangaa. Mungu anapenda tukuye byombo bile anayaja na roho yake.
que
Sasa anaanza kubitumia.
frères et sœurs, de Dieu
Ndugu na dada, hii ni sauti ya Mungu, inapashi kusema kuyako roho na kuyangu roho.
parler à ton cœur.
Hapa haina ndugu Rus au ndugu Frank au mambo ya ndugu fulani au ya fulani au ule kunasema na mwe, ni sauti ya Mungu ile kuna kusumburisha we na mie, iko nasema na shebote. Sasa shebote tulichunguze kufuatana na hii tunashikia.
Il relit Romains 12, verset 2.
Romains 12 verset 2 anasema, njoo hii anasema
Soyez transformés par le renouvellement de votre sens, afin d'acquérir un jugement quelle volonté de Dieu
mubadilikwe mumania yenu juu mukuye na hukumu ile kusawa kuvumbula mapenzi ya Mungu ni ya mzuri, ni ya je, ile kuya kumpendeza na kamilifu.
service utilisé par Dieu mesure de la comme cela été
Na kisha Mungu sasa atumie kila mtu kufuatana na kipimo ya imani ile alimupa.
puis verset que nous avons déjà lu.
Kisha kunafuata hii verse tunaisha kusoma verse 4.
En effet, de même que nous, dans un même corps,
Paka vile mumwili moya tuku na viungo vya mingi vya kuachana, na bile viungo vyote abina na kazi moya mumaungu.
de même, notre
Njo paka vile na she tuku ba mingi.
de même malgré notre
Romains 12 verset 5, na she vile tuku ba mingi, lakini tuku tunafanya mwili moya ndani ya Kristo, na she bote tuku ba memba bene kungwa kubengine.
aux autres, mais de telle sorte ces dons, des dons de la grâce,
Sasa munamuna ile tuku na mazawadi ya neema ya kuachana chana kufuatana na neema ile Mungu alitupa.
qui possèdent
Ule eko na zawadi ya utabiri abakie mwene kuambatana na kipimo ya imani.
en accord
Ikwe ni zawadi kani,
le ministère, le service
ikwe ni utumishi au kazi kani, yote ile Mungu alitupa
peut être accompli
hawezi kuifanya kama una na imani.
Sans la foi, impossible,
Juu bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na bila imani hatuwezi kufanya kazi hata moya.
et sans la foi, on ne peut pas accomplir le service. L'accent est mis ici
Sasa hapa mkazo banaiweka pai pwei, asema tunapashi kuya mbele mumwili moya, ile mwili kunatumika, ile kunafanya kazi, mwili ile kunafanya kazi, ile kuna viungo vya mingi
sur le fait de venir un organisme
ile mwili Mungu anawezi kutumia. Ni kusema mwili ile ikunapumuzika, ile Mungu ekunatumia njoo utukufu yake hapa pa dunia. Na tunayua
que le ministère de Jésus-Christ
kusema utumisha Yesu Kristo ilipashi kuendelea,
poursuit et il n'est pas possible nous ici année après année.
na haiwezekani, haikuwezekani. Tuangalie tu miake kunanguka inaanguka, miake kunapita, tukupaka na shikiaka kushikia. Hapana, inafai kwa sasa maisha.
Doit pouvoir
Mungu anapashi kujitukuza.
nous lisons ici contemplons a promis,
Bile tukunasoma hapa, bile tukunatazama na bile Mungu alilaka, binapashi sasa kufanika tena.
il ne suffit pas de considérer
Ayeneye kuangalia tu na kuona tu hii mamambo yote Mungu alifanyaka muhii mamiaka enesha kupita.
le faire, c'est vrai, faut savoir peut faire aujourd'hui,
Ni mzuri kuifanya juu tuvumbule ni nini tena atafanya leo, lakini hatuwezi kufurahia tu vile tulifuata ile Mungu alifanyaka zamani, kusema Bwana ile ulifanya mwile wakati ilikuwa mzuri sana.
ce n'est pas le sens de la
Ile haina njo maana ya mahubiri ile tuko nashikia.
proclamation de la parole
Maana ya mahubiri ile tuko nashikia ni imani ionekane.
aujourd'hui afin que Dieu puisse,
Njo sasa Mungu leo afanye tena vile alifanyaka zamani.
et avant cela, pas satisfait.
Na mbele ya ili kama ile yafika, hatutashikia furaha na bite twenea mbele ya hii kufika, hatutapumzika ndani ya Mungu kama na hii macho yetu hatuyaona bile tunakalaka tukunasoma Mungu akune bifanya katikati yetu.
Pas le Si c'était nos paroles, elles seraient emportées par le vent,
Kama ilikuwa ni masauti yetu ilipashi kupitapita na mpepo, mpepo inebeba inaendelea kunaisha, lakini sauti ya Mungu yo mpepo haiwezi kuibeba, inaendelea. Sauti ya Mungu yo banaisema na inekala muroho ya bale banayamini.
placées
Bwana anapenda kutuonesha nini leo kupitia hii neno?
Que veut-il
Anatafuta kukonesha nini? Na mimi anatafuta kunyonesha nini, kunifundisha nini kwa hii kunatuonesha? Cha kwanza, tupate neema mbele yake, tuishi kufanika upya kwa roho yetu kupitia kuzalikwa mara ya pili, njoo tukuye bantu beku na vumbula mapenzi ya Mungu hapa sasa ni nini mwi wakati, mapenzi ile kuya mzuri ya kumfurahisha kamilifu ya Mungu, njoo pale peku mambo.
grâce devant lui? Notre cœur, une nouvelle naissance dans ce temps. Volonté
Sasa hivi vingine vyote Mungu atetongezea vyo kwa neema yake.
Il n'y a pas d'autre.
Hakuna njia ingine.
Nous pouvons passer à côté d'aucune
Hatuwezi kuluka maonjo ile Mungu alishakulaka kukanisa tuitambuke, hapana. Ule
Qui passe à côté du but,
ekunatambuka ni kusema na kinyewe kifukuzio yake kile kunatafuta pakuya hapa shite kipata. Mungu kukumwisho atafanya paka vile alifanyika kumwanzo.
manifesté.
Ekunatafuta ajitukuze, ekunatafuta byombo bile ye anabeba binakuwa byake.
Des vases a pris. Dans Jean 15,
Na anasema hivi mu Jean 15 verset 16, aina mweye mulini chakula, ni miye njo milimi chakula
ce n'est pas vous, mais c'est moi choisi et établi que vous alliez porter du fruit
na mili mieka juu mwende mutoshe matunda ya mingi na matunda yenu idumu.
durable petit
Sasa matunda itatoka je? Ni paka kama Mungu aneyeka
et le mien
tunda yako au kulifanishia na mile mimi nilifanishia, haitakawa itaisha. Lakini tunda ya roho, tunda ile Mungu ye anatosha, yo itadumu.
de même que nous avons plusieurs membres. Il revient le verset 4.
Paka vile verset 4 kunasoma, paka vile tuku mwili moya, tuku na viungo vya mingi, na bile viungo abina vyote na kazi moya.
Nous avons dans un même corps. Les membres n'ont pas le même service. Verset 5, Romains 12, malgré un seul corps en Christ.
Romans 12 verset 5. Njo paka vile na shem, hata vile tuku ba mingi bakuachana, shebote tuku mwili moya ndani ya Kristo, na tuku ba memba ba moya juu ya bengine.
Mais
Namuna ile tuku na mazawadi kwa neema,
des dons de la des membres possèdent des dons.
biungo bale beku na mazawadi ya neema.
Et je l'ai souvent dit, de Christ est la
Na mimi kuisema sana, paka vile Kristo ni kichwa iliyo hai ya mwili, njo paka vile mumwili yake Yesu Kristo bale bekwamo nabo beko bajima, na Mungu anesha kubengisha mwane bajaza na uwezo ya Mungu, na Mungu anebawekamo ni njia ya kazi moya hivi abo kufanya.
du corps, de Jésus-Christ, vivant, que ce soit quelque chose de grand, que nous
Haina mambo sasa ipo paka mambo mwa munene sana kufuatana vile unawaza. Hapana kulitongia vya kuwazia bila utafanya kikwe kinene au kaloko. Kimoya tu kile tu kunesha kiku maro yetu ni hiki, ni Mungu kwa neema yake ye moya afanye kila anatakaka, na tuone sauti yake ayakikishe sawa ya kweli katikati yetu.
c'est sa grâce voyons confirmer au milieu de nous. La voix confirmée comme vraie
Uyone ayakikishe muyako maisha, na mie muyangu maisha nione Mungu ayakikishe sauti ya Mungu ishibakilia ene kuandika bule umu kitabu asema njo ya vya kweli mule, lakini na maisha yako na yangu Mungu ayakikishe sema ni kweli yake kwa neema ya Mungu.
Puisse Dieu mettre dans notre cœur
Mungu aweke kwa mioyo yetu shebote amu ya munene sana ya kumuomba atufanye kile ye anapenda muyake mawazo, kila alikuwa nacho muyake mawazo pale alionaka kanisa, pale alikombola pa msalaba
demander simplement ce qu'il dans sa pensée, ce qu'il a eu dans sa pensée lorsqu'il jeté à Golgotha, avec toutes ses tâches
ya Golgota, na ile makazi yote
en soi.
ikuye ni nini.
Nous ne pouvons pas dire au Seigneur,
Hatuwezi kumwenda kumuonesha Bwana fanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
des hommes,
Ana pale ye Mungu jushi twende tukamuonesha bya ye kufanya, lakini tunaweza kumwendea kwa imani mu maombi na kumupelekea, kumkumbusha ile anashaka kutonesha, kumuonyesha sema Bwana ni wewe ndio ulitulakaka hii, unayua ile unapenda tufanye. Sasa utuwezeshe tufike mkipimo wa kujachiria mu mikono yako, tupate konema, tukwe mu hali ile nafai mbele ya uso yako mu maombi, mukimo maombi ile tukunaomba ikufikie na tushikie kinyewe we Mungu kunatoneshaka.
de son discours, de sa parole.
Na kama tunakishikia, kama tunashikia mzuri magharibi,
Nous avons compris sa parole.
kama tunashikia sauti yake magharibi, kila anatafuta kutonesha, kila wewe na mie kupitia hivi hii sauti,
Nous voulons lui présenter ces choses dans la prière et lui
tumwende kumaombi tukamwombe sasa, Tumuomba bifanye ndani yetu kwa neema yake, na tukuwe na imani, hapana mkutokuamini au mboka, lakini muimani ya kwamba Mungu anasha kushimamia pa yake neno na ekuna kuya ekuna kesha pa yake neno jo yahakikishe ndani ya bale bote baneipokelea muimani, baneichika.
demander par grâce. Tient sur elle, accomplir sur réaliser
Mungu ekuna furahia kuhakikisha neno lake muyake, muyako maisha na muyangu, anekalake kuna furahia ile jina lake lisifiwe. Amina, amina. Mina wazia tunaweza kushimama na tuombe njuu ya hii, njuu ya hii masauti tunasoma hii tunashikia. Bwana, minakupikia asante vile unasema na huku naendelea na kusema mkila wakati na kila mtu na kanisa yako wenyewe unasema nayo.
Je te remercie d'avoir parlé tant et aussi avec l'Église de Dieu, d'avoir aussi
Bwana, tunakupikia asante vile unasema na shie mwishiku ya mwisho.
ces derniers jours. À toi et à toi seul l'honneur,
Tunarudisha tu sifa kwako we peke yako, utukufu, ibada, heshima.
nous voulons encore plus
Bwana ayene, tunapenda tupokee kutokea kwako, tupokee kwako we Mokozi, mpaka na kumwisho, mpaka na pale tutatoka hapa, tutaingia munyumba ya Baba.
du Sauveur transféré dans ta volonté, tu
Kama ni mapenzi yako, unaweza tena kujitukuza kabisa. Tuko na kongojea,
de proclamer ta parole,
aitufurahie tu kushikia bule neno lako au kuisema bule, lakini kila mtu tuionje hii banatokea kutubiri, tuionje kila mtu.
accorde-le.
Na we Bwana utupeo shebote, utushikireko buluma muima wakati ya mwisho, muima saa ya mwisho tungariki hapa.
Miséricordieux en ces
Uturuhusu Baba, tunapata sauti yako ni ya bei sana, ni ya mafaa sana.
Seigneur, par
Oh Baba, tunejachiria kwako, tunejachiria mikono yako Baba,
dans tes mains d'amour, ô Père, veux nous garder,
mikono yako ya mapendo. Unapenda kutuchunga wewe, utukinge, utukombanie na mikono yako, utukinge na utuepushe kumatari yote.
garde et ta main
Mujina la Yesu njo maombi yangu, amen.